Hujambo mtazamaji wa Macotv na karibu. Leo hii tupo shambani ambapo tumeanza na tumemaliza kupanda pia mahindi. Lakini leo hii tunaenda kushare na ninyi mbegu ambayo hatujawahi kuipanda ama hujawahi kuiona tukizungumzia kwenye channel yetu. To be honest kwamba leo ni mara ya kwanza sisi kupanda mbegu hii hapa. Na kuna sababu ambazo zimesababisha sisi kupanda mbegu hizi. Tunafanya pilot study ili kupanda sehemu ndogo tu, then baada ya hapo tutakuja na majibu kwamba je, kilichoandikwa sifa za mbegu hizi hapa ni zenyewe. Usiondoke. Mtazamaji, mbegu hii inaitwa ni Zamseed 606 na imeandikwa kwamba ni medium maturity na ni certified seed maize na uzito wa kilo 2. Hii inaweza kupanda wastani wa robo heka. Na cha kwanza kabisa ambacho kimetuvutia sisi kuanza kupanda mbegu hizi hapa za Zamseed ni kwamba zinatumia miezi 4, siku 120 mpaka 130 kuja kuota. Na kwa nini tumechagua sifa hii hapa? Kwa sababu maeneo haya ambapo shamba letu lililopo mkoani Kigoma unatumia almost miezi 5 mpaka 6 kuja kuvuna, yani kupata kiangazi, kwa sababu maeneo haya yana mvua nyingi. Kwa hiyo kama mahindi yako yatakomaa hapo katikati, itakuwa ni changamoto yako wewe kuja kuyavuna. Na cha pili na cha muhimu zaidi ambacho kimesababisha sisi kupanda mbegu hii hapa ya Zamseed 606 ni kwamba ina mavuno kuanzia gunia 35 mpaka 40 kwa heka moja. Sijawahi kupanda mbegu hii hapa, to be honest, ni kwamba ni mara ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kuvuna tutakuja kuconfirm kwamba je, ni sahihi mbegu hizi hapa zinaweza zikatoa kuanzia tani 3 mpaka tani 4 kwenye heka moja. Na cha pili, cha tatu na cha mwisho ni kwamba mbegu hizi hapa zinastahimili magonjwa na hali tofauti tofauti ya mazingira na hali ya hewa. Na ukiangalia kwamba mazao ya mahindi ni miongoni mwa mazao ambayo yanashambuliwa sana na magonjwa, though yanaweza withstand hali tofauti tofauti. So mbegu hii hapa ya Zamseed 606 kama ilivyoandikwa na tulivyopewa ushauri na maelezo ya kwenye mbegu hizi hapa ni kwamba yanaweza yakawithstand ama kustahimili hali zote za namna hiyo ambazo zimezitaja hapo. Na ukitazama kwenye shamba hili hapa tumeacha spacing kutoka mmea na mmea almost sentimita 20, na kutoka kwenye mstari mmoja kwenda mstari mwingine kama unavyoona hapa tumeacha almost sentimita 75, na kila shimo tumeweka punje mbili kwa lengo kwamba mwisho wa siku tuje kutoa punje moja moja. Tukiwa tunajiaminisha kwamba kwa kupanda mbegu mbili mbili, hata kama tutapata mbegu hata moja ambayo ni hafifu ama ina changamoto haitaweza kuota, tunaweza tukapata angalau mbegu moja itaota kwenye kila shimo. Na sehemu ambapo zitakuwa zimeota punje mbili ama mbegu mbili zimeota, tutaondoa mbegu moja ili ipande ibaki mbegu moja. So unaweza ukatazama mistari jinsi ilivyopangiliwa hapa, ni kwamba kutoka mstari mmoja kwenda mwingine ni almost sentimita 75, na pia kutoka shimo moja kwenda shimo lingine tumeacha sentimita 20. Kwa wale ambao mlikuwa mnauliza kwamba inahitajika uache spacing kiasi gani kutoka mmea mmoja kwenda kutoka shimo moja kwenda shimo nyingine, sisi tumeacha sentimita 20, na kutoka row moja, row spacing kwenda row nyingine tumeacha sentimita 75. Hii ni global standard kwamba mahindi unaweza ukapanda kwa staili hii. Tuambie wewe huko unakolima kwako, ushawahi kupanda mbegu hii ya Zamseed na vipi mavuno yalikuwaje kwa heka moja, na pia ulionaje changamoto na faida za kutumia mbegu hii ya Zamseed, kwa sababu ni medium maturity na ni certified seed. Hapa nikiangalia ina nembo ya TOSCI na pia ina barcode ambayo ukiscan inaonyesha kwamba ni genuine seed, sio cracked seed, ni genuine. Kwa hiyo niandikie kwenye comment section hapo. Pia kama umependa video hii please like. Pia comment kwenye box hapo kwamba wewe umejifunza nini kutoka kwenye hii channel. Hii ni Macotv.